Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Fame, mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh, uko vizuri kabisa.
Kabisa.
Hongera, you're always cute, unapendeza, unaendelea kupata tuzo. Hongera sana kwa hiyo.
Asante sana, nashukuru.
Okay, kwa kipindi kifupi hapa kati umekuwa na tuzo nyingi sana.
Nyingi amna, mbili tu, mbili yeah.
Tuzo nyingi. Tuzo ya tatu hii ya sasa hivi ambayo unaipromote, tuzo ya tatu. Of course natamani kujua kwamba imekuwaje, ilikuwaje mpaka ukaingia huko.
Siwezi kusema ilikuwaje, unajua ile I mean, ile tuzo ya fashion ile ya South wenyewe walinifuata wakaniona na deserve kukaa, yeah, hivyo.
Okay. Na ile tuzo ya mara ya pili ilikuwaje? Tuliona tu una promote vile Instagram na nini, lakini mwisho wa siku sikuona chochote. Ilikuwaje?
Ile nilikuwa ni I mean, naweza nikasema ni tuzo ya heshima, sio kuwa ilikuwa inagombania, hapana. Ile ilikuwa ni tuzo ya heshima. Nimekuwa honored na wale wa Nigeria wamenipa tuzo yao ya heshima kwa sababu ya ile tuzo inahusisha the way mtu anasaidia saidia, labda misaada, wameingia wameona clip zangu na nini na nini, na mimi mwenyewe nina NGO, naona hata wamempa nani yule Tanzania tumechukua mimi na Elizabeth Michael, yeah.
Lakini Eliza alikuwa kwenye category moja, wewe ulikuwa kwenye category tatu. Unafikiri ni kwa nini? Na ni kwa muda mfupi sana.
Sasa
Unajua kina Eliza amekuwepo muda mrefu kwenye tasnia, lakini Fayma tu umekuja kwa muda mfupi na umefanya vitu vingi na mpaka ikawa hivyo. Unadhani ni kwa nini?
ni jinsi the way mtu tu unapojiweka mwenyewe. Yeah, naweza nikasema hivyo. Alafu na time ikifika.
Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Is there a RayVanny behind this?
Yes, of course. Yupo ana mchango mkubwa sana kwangu kama unavyoona. Siwezi kuelezea sana lakini jua tu baba mtoto wangu ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Yeah.
Okay. Moja kati ya story ambazo kwa sasa zinasambaa sana ni kwamba you guys are break up, lakini nimekuwa nikifuatilia moja kati ya interview ambazo tofauti nafanya kwamba nampenda RayVanny, tunapendana. Can you kuliongelea kidogo hilo?
Hapana, leo unajua nimekuja tu kuwa busy na Choice Baby Diapers pamoja na Amorite Pad, basi sitokuwa tayari kuongelea familia yangu kwa leo. Yeah, when time will come nitaongea kila kitu.
Okay. Kutokuwepo kwako kwenye 40 ya mtoto wa Diamond Platnumz ilikuwa ni nini?
I was very busy. So unajua leo ni Alhamis na juzi ilikuwa ni Jumanne, so nilikuwa na 2 days ya kujiandaa ili tuweze kufanikisha hili ambalo tumekuja kulifanya leo.
Hauhisi kwamba inawahakikishia watu stories zilizopo?
No, siwezi nikasema hivyo, ndio maana narudi pale pale, siwezi kulizungumzia sana hilo swala.
Okay. Ni kitu gani hasa kinakukera kwenye mitandao ya kijamii? Though tunaelewa kwamba kuna kupishana kwa wanaopendana ni jambo la kawaida. Ni kitu gani ambacho wewe kinakukera kwenye mitandao?
Mimi naweza nikasema hamna kitu ambacho kinanikera kwa sababu kama umeamua kwenda kujiunga na hiyo mitandao, it means uwe tayari na chochote kile ambacho kitakukuta au kitakutokea. So for me it's really normal, yani sina shida kabisa na yoyote.
Okay. Kwa mara ya mwisho mwasiliana naye lini?
Hivyo ni vitu vya private, siwezi kuongea hapa.
Okay. Aya, kuhusiana sasa na wewe mwenyewe zaidi, tutegemee kuona ukifanya vitu, kwa sababu leo upo kwenye Amorite, lakini next time labda kuna next move kuhusu wewe.
Yeah, ninakuja na product nyingine kama mbili hivi, zipo njiani zinakuja, Mungu akijalia kila kitu kitakuwa wazi.
Okay. Najua kuna changamoto pia ambazo unapitia katika yani unazozipitia wewe kama wewe. Ni changamoto ipi ambayo maybe imeshawahi kukukuta mpaka ukasema oh my god, kweli naweza nikavuka hii?
Changamoto ziko nyingi kwa binadamu, kila siku zinatokea, lakini sio kila changamoto ikufanye uwe mnyonge, yani ifanye kila mtu akuelewe. No. Hata kwenye vitabu vya dini vinasema ukimya wako ndo ushindi wako. Yes.
Okay. Kuna huyu mdada pia anaitwa Nana, sijui kama umeshaona posti zake. Na amekuwa akipostiwa sana huyu dada pamoja na wewe. Nafahamu.
Naona ya, lakini simfahamu wala sijawahi kuonana naye.
Kabisa.
Lakini unafahamu kwamba amefanya kazi na mume wako.
Yeah, nafahamu.
Nje na hapo?
Nje na hapo basi sifahamu tena kingine chochote kile. I don't really know.
Lakini hizi story ambazo zinaendelea labda pengine hujawahi yani hazijawahi kukufanya maybe ukajisikia vibaya, though unaweza ukachukulia ni kawaida na nini, hazijawahi kufanya ukajisikia vibaya kuhusiana wewe kulinganishwa na huyu mwanadada ambaye kafanya wimbo na mume wako?
Mimi siwezi nikazungumzia chochote kuhusiana na mdada kwa sababu amefanya tu wimbo na baba mtoto wangu, lakini vitu vingine sijui. Kwanza ninachokijua dada pale alipo ni mjamzito wa miezi 4 nafikiri niliambiwa hivyo, na mwanaume wake anaye, na hata the day of the video alikuwepo bwana wake akimsimamia kufanya video. So mimi nawaona tu kwamba wanaofanya hivyo ni hawana akili. Yeah.
Lakini yeye umefuatilia baadhi ya interview ambazo anafanya?
Sasa siwezi kufuatilia hivyo. I'm very busy with my things, my dear. Yani very busy. Sina hata muda wa kuanza kuangalia interview ya nani ya nani ya nani ya.
Vitu vitatu ambavyo watu hawavifahamu kuhusu wewe.
Mtaratibu, mnyenyekevu, sina dharau, ya siringi, namsikiliza yoyote yule. Yeah.
Mimi nikupongeze pia tu kwa vitu ambavyo unaendelea kuvifanya kwa sababu ni vikubwa na pia vinaendelea kukutambulisha kitaifa na kimataifa pia. Okay, unategemea kumuingiza mtoto wako pia kwenye mitandao kama ambavyo wewe tayari upo huko?
Yeah, kuna product ambayo nitakuja nayo, mtoto wangu ndo atakuwa ambassador. Yes. Siwezi kuitaja ni product gani, lakini iko njiani. Yes.
Ni kitu gani ambacho pengine huwa unatamani sana kushare na watu kwa kipindi hiki lakini hukupata nafasi ya kushare nao?
Hamna, lakini ikitokea nitashare.
Umeishi na RAYVANNY miaka miwili sasa, ambayo sisi tunafahamu, hatujui zaidi ya miaka miwili ama hivyo. Mnategemea maybe kwamba kutakuwa na ndoa au?
Hiyo ni life private yangu, narudia tena na tena, siwezi kuzungumzia chochote leo, it's only my product. Yeah.
Okay, basi jambo la mwisho ambalo unaweza kuongea na mashabiki wako.
Wanisupport tu, yani wanisupport sana. Yes.